Ni zipi akhlaqi ambazo kwamba zatakikana kupatikana katika kazi? Khuluq ya kwanza, tabia ya kwanza ni tabia ya amana. Tumesikia hadithi, tumesema adil amanata ila man i'tamanak, tekeleza amana kwa yule aliyekuamini. Wala takhun man khanak, wala usifanyie khiana yule anayekufanyia khiana. Kwa nini? Kwa sababu si katika sifa za mu'min kufanya khiana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia katika hadithi nyingine, la imana liman la amanata lah, hana imani asiyekuwa na amana, asiyejua kuhifadhi amana, mwenye kufanya khiana hana imani. La imana liman la amanata lah. Yani ili mimi na wewe tupambike na sifa ya imani, ni kwanza tuwe na nini? Tuwe na sifa ya amana. Na amana sivyo tunavyoidhani wengi wetu kuwa ni wadia, kuwa ni deposit, ama ni mtu amekuletea pesa ama chochote kile ukamhifadhia, atakapotaka utakiregesha. Amana sio hiyo peke yake, tutakuwa tumeifunga katika sehemu ambayo kwamba ni dhayiq, sehemu ndogo kabisa. Amana ni pana, ndugu zangu, amana ni kubwa, inaingia katika kila upande. Kwa hivyo mu'min anafikia daraja za juu za imani anapokuwa amejipamba na nini? Amejipamba na sifa ya amana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia kitambo, awwalu ma yurfa'u min qalbi almu'min al-amana, kitu cha kwanza ambacho kwamba kitatolewa katika moyo wa mu'min ni uaminifu. Ataanza kuingia katika sifa za munafiqin, sifa za watu waovu, za khiana. Kitu cha kwanza. Na ndugu yangu, ikishaanguka sifa na khuluq ya amana katika moyo wako, basi vitafuatia vingine vote. Siku sifa ya uaminifu itatoka katika moyo wako, basi vingine vote vitafuatilia, vitaanguka kimoja baada ya chengine. Awwalu ma yurfa'u min qalbi almu'min, kitu cha kwanza kitakachoinyanyuliwa ama kitakachoinuliwa katika moyo wa mu'min, Mtume asema ni nini? Al-amana, uaminifu. Kwa hivyo mu'min atakikana ajipambe katika kazi yake na sifa ya uaminifu kwa daraja ya juu.